Naam, habari za wakati huu na nikitumai umzima buheri wa afya kabisa. Nikukaribishe sana katika D Exclusive ya Duma TV. Jina langu naitwa Dulaziz, yani DULAZ na underscore. Napatikana hivyo basi katika ukurasa wangu wa Instagram, lakini Duma underscore TV ndio tunapatikana hivyo pia katika ukurasa wetu wa Instagram na social network zote zote zote. Msiba wa Mama Rwakatare umekuwa umeteka hisia za watu wengi sana, na hususan katika kipindi hiki cha janga la corona hapa nchini Tanzania na duniani kwa ujumla. Lakini watu walikuwa wakijiuliza jinsi gani Mama Rwakatare atazikwa, itakuwaje kuwaje, lakini hapo jana walitangaza kuwa Mama Rwakatare atazikwa na watu 10 tu kwa siku ya leo. Na hivi basi ndivyo mazishi yake yalivyokuwa, na kuonesha picha hapo za mazishi ya Mama Rwakatare, aliyekuwa basi mbunge, lakini pia aliyekuwa bishop kule katika kanisa la Mlima wa Moto. Mama Rwakatare atakumbukwa kwa mambo mengi sana, akiwa moja kati ya wanawake aliokuwa akipigania haki za wanawake, lakini akitetea pia haki za wanawake na akionyesha kuwa wanawake wanaweza, utajiri aliokuwa nao, uwezo aliokuwa nao na kuthubutu kufanya vitu vikubwa kabisa ili awa influence wanawake. Lakini pia kazi zake za ubunge pia zimefanya watu wengi waweze kunufaika na yeye. Misaada mingi ameitoa Mama Rwakatare, vitu vingi sana, lakini hata historia yake ya maisha Mama Rwakatare ni historia ambayo ukisikiliza inakuvutia, lakini inakuinfluence ufanye mambo mengi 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 kabisa. Kwa neno tu la kusema Bwana alitoa na Bwana ametoa na jina lake lihimidiwe kabisa. Hii hapa ni D Exclusive kutoka Duma TV. Jina langu naitwa Abdulaziz, yani DULE underscore. Alafu tunaendelea hivyo bwana, lakini Duma underscore TV ndio tunapatikana hivyo pia katika kurasa yetu ya Instagram. Usisahau tu kusubscribe this YouTube channel kwa sababu tunakuletea kile kitu ambacho kinazidi kutrend, lakini kile kinachoendelea katika mitandao ya kijamii ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni kusihi sana uendelee kukaa nasi hapa Duma TV, kwa sababu hapa ndo sehemu pekee utakayofurahia burudani kuliko vitu vingine. Tukutane tena wakati mwingine na kwaheri.